Ndio umeshinda leo goli 4-0, lakini nafahamu kwamba maumivu kwa shemeji.
Maumivu yapo, lakini kwamba ni mwana sports na ameshazoea mambo kama haya, yuko vizuri kwa sababu sijui labda mwenyewe, lakini mimi namuona yuko vizuri tu. Maumivu hawezi kuzunani kwa sababu ni mwana sports.
Lakini unamwambiaje sasa baada ya kufunga leo Mbeya Kwanza?
Nimempa pole na najua kabisa Yanga anashinda. Alijua tu kwamba Yanga anashinda, amekubali kwamba huu mwaka sio wao, huu mwaka wetu.
Kwa hiyo anapokuwa anakuja na kusindikiza kama hivi anabeba tu maumivu.
Hapana, ananisapoti na mimi huwa namsupport, tunasapotiana soka. Sisi ni kapo ambayo imejitengeneza kwa ajili ya michezo Tanzania. Ndio kapo bora. Sisi ndio kapo ambayo hata kama mmoja na maumivu naenda kumpa pole mwenzie. Kwa hiyo sisi tumekuja kupeana pole, yani kaja kunipa mimi nikuja kumpa pole tuseme. Tumeangalia soka kama hivi, tumeshinda. Yeye ananiambia hongera mume wangu kwa kushinda. Na mimi namwambia asante mke wangu, tunarudi nyumbani, tunaenda kula vitoga vyetu saizi, tunalala.
Ndio, hebu shemeji tukusikie kidogo na wewe una neno gani? Yanga leo ameshinda. Baba yuko hapa.
Kwanza nawapa hongera kwa kushinda.
Asante.
Mpira ndio ulivyo. Si tumeteleza. Hao wanabeba ubingwa wao.
Wewe umekubali.
Sasa utashindwa kukubali vipi? Na wakati ukiangalia michezo iliyobaki ni michache na ukiangalia pointi zao bado ziko juu.
Na siku ya kupewa ubingwa wao wao, wewe umejiandaa kumpa nini?
Huyu. Aha, sijajua bado. Nitamtafutia kitu tu kizuri nitampa.
Au sio? Leo vipi nyumbani, safari nyumbani leo?
Tunaenda kama kawaida, si hatuko hivyo. Yaani sisi ni mashabiki. Sisi ni mume mke. Na sisi tunapenda soka. Kwa hiyo sisi hatuna ule ushabiki wa kushindwa kupika nyumbani. Hatuna ule ushabiki wa kusema kwamba eti ashindwe mimi hata kuniachia hela nyumbani. Haipo hiyo. Yaani sisi tumekaa kisports. Yeye anapenda mpira, mimi napenda mpira. Mimi nikifungwa ananicheka tu mara mbili mara tatu inaisha, maisha yanaendelea. Hatuko hivyo.
Chochote cha kumalizia?
Nachosema chochote cha kumalizia kwamba tumemwona Makambo amefanya vitu, Makambo anakuja tena. Ila atatuonesha vitu baadaye. Hiyo Mwanza atatuonesha vitu zaidi. Mwanza anatia goli, Makambo na Mayele, mpira unaisha 2-2. Tutachukua kombe letu.
Niwashukuru sana.
Asante.
J&R MTITA Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu. Gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R MTITA Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.